Mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliyekuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Halima James Mdee, anasema chama ni kikubwa kuliko Mbowe na Lissu. Halima Mdee ametoa wito wa mshikamano na uzalendo kwa wanachama wa chama hicho, akisisitiza umuhimu wa kulinda taswira ya Chadema kama tumaini la Watanzania. Halima Mdee amehimiza wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya Chadema na wanachama kuepuka ushabiki wa makundi na badala yake kuweka maslahi ya chama mbele. Nimewasikiliza wapambe na wasii kwamba hatuna Chadema nyingine na hatuna chama kingine ambacho ndicho tumaini la Watanzania. Amesema hayo Halima Mdee kwa msisitizo, akiwataka wagombea kufahamu uzito wa taasisi wanayoitumikia. Akieleza kuhusu umuhimu wa wagombea wawili maarufu wa chama hicho, Freeman Mbowe na Tundu Antipas Lissu, amesema habari kubwa kila siku ni hawa watu wawili, na hii ni kwa sababu ni wanachadema. Kila chombo cha habari ndani na nje ya nchi kinatafuta taarifa kuhusu wagombea hawa wawili. Tafadhali kumbukeni, Chadema ndiyo tumaini la Watanzania. Fanyeni yote kabisa, ila lindeni taasisi yetu. Katika ujumbe wake kwa wapiga kura, Halima Mdee amewataka wanachama kutanguliza maslahi ya chama badala ya ushabiki wa mtu binafsi. Tunafahamu kwamba chama ni kikubwa kuliko Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu, ameongeza, akisisitiza umuhimu wa kura mbili, moja kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa chama na nyingine kwa ajili ya mgombea urais. Halima Mdee pia amehimiza kuzingatia umoja hata baada ya uchaguzi, akisema kura zikipelea usihame chama na ukishinda usiendeleze makundi zaidi, rejesha umoja. Kauli hiyo inakuja wakati chama hicho kikiwa katika maandalizi ya uchaguzi wa ndani ambao umekuwa ukizua mijadala mikali miongoni mwa wanachama na viongozi.